So yeah, wacha tubonge juu ya vitu kadhaa. So saizi inasemekana kuna vile gava na opposition wanatrai kupitisha a bill that itafanya kustream election results ikuwe si lazima. So basically kile itakuwa ikihappen ni results itakuwa inabidi like zile physical ndio zinaweza kuannounsiwa, na so hakutakuwa na hii like kwa internet tuna vitu zikihappen pale kwa screen tunaona vitu zikichange, na wanasema hii ndio itamaliza tension. Nyie mnaonaje?
Ah, hiyo ndio itaongeza tension.
Hii ndio inaongeza tension. Kwa sababu hii inaenda kuleta tension hata before hiyo time ya election saa hizi.
Yeah.
Hiyo unajua hiyo ndio ililetaga war 2007.
Hizo ndio vitu za
Yeah.
Hiyo ndio ililetaga war because tulikuwa hivyo tu venye umesema, numbers zilikuja zika change.
So
I think ilikuwa ni million.
Yeah. Gap ya million ilimalizwa.
Juu mi nakumbukaga vizuri sana ilikuwa tarehe 28 December. Tulienda kulala kama Raila takes early lead. Hiyo tutakuja kusahau. And then the next day 6. Unaona Obako anaongoza na a million. Hiyo vile haikukuwa na streaming, wase hawakujua nini imehappen.
Yeah.
And then war ikatoke. So hiyo ni riski sana. Inaweza leta war.
Yeah, ni kitu risky. Na nani uintroduce hizi vitu?
Huh?
Kuna watu wanafaa, yani yule mtu ameintroduce tujue ni nani. And then ndio tujue on the next kwa hiyo election next asirudi kwa serikali.
Si ni Aaron Cheruiyot?
Hao ni watu uchafua.
Wanarudi yo.
Huh?
Because wase wanadu hizo bills ni wase wanatoka Rift Valley na wanajua watarudi.
Aaron Cheruiyot.
Because wanajua hao wanaangalia tu securing Ruto's win.
So who the rest of you should look at it and see where it's heading. Like kama mjaweka vichwa kwa rasa, mnafaa kuona what these people are trying to do.
Yeah. Because hii kitu ati ilikuwa nini yo bipartisan, like ilikuwa NADCO, hiyo NADCO iko na opposition plus nini. So akina Raila I think kile wanajidanganya nayo ni ile story yao ya server. Sijui open the server, open the server.
No one is going to open shit.
Server ni polling station.
Hizo server huwaga wapi? Unajua mushindagwa sana hizo server.
Server ni polling station. Alafu hiyo party ushaishindagwa nayo. Hii party huwaga ni party ya kipumbavu sana. Ukifikiria juu ya ODM. Unataka kuniambia ODM ingetaka ile time vile wasoko wanataka Raila kuwe president, wangetafuta 40,000 volunteers wangekosa.
Angekosa.
Zi.
Angekosa.
Zi.
Unacheki? So yes, so everything could still happen the way it's supposed to happen.
Kila polling station.
I think like wase wengi sana wangekataa bribe just to fanya ule msee achukue, si ndio? So saa hizi hii kujidanganya ati hii sasa ndio itafanya sijui servers isiaffectiwe sijui na nani. Walikuwa leta raha fulani kunaitwa Kamago ama kunaitwa nani?
Kamago.
Yeah, hizo vitu zote ni fictional. Mlitandikwa na mlitandikwa juu wase wa kushow up kuvote. Na hiyo ndio risk moja pia nani ana make Ruto.
Yeah.
Because Ruto ana bank on Wajaka kuvote. Unajua Wajaka hubaki kejani jo.
Are you guy, lakini niliona walikuwa Rundo Kondele.
Yeah.
Uche Kondele.
Kondele tafuta nini clip za 2021. Ruto akiwa Kondele iko imejaa the same jo.
Oh.
Yeah, kwa sababu kuna ile video pia ilitokea ya nani? Ya Kabudaka anaitwa nani jo? Ojienda akiwa Kisumu akipatia wase Maruabe.
Oh. Nilicheck hiyo agenda.
Ulicheki?
For active.
Utapata hizo ilikuwa tokea siku ya ilikuwa ni Alhamis, ni tokea siku ya Juma ni Jumanne. Ruto anakuja tumuonyeshe kuwa sisi tuko na yeye. Na so itakuwa niyo ni waswali chotewa. But kama Wajaka hawakutokea time ya Raila,
Ya Raila.
When he needed them.
time ya Ruto ndio itatokea. Yes.
Oh.
Time ya Ruto ndio itatokea.
Ooh.
Lakini bado anaona wanaweza msupport because unajua wako na beef na Wasapere na
Sahi mi naona.
Yeah.
wakuagi pande moja all the times, unajua sababu tu ya reason zile hao tu ndio wanaelewa.
Yeah.
Unajua hii ya Wasapere na Wajaka wa personal design nyingine na sio majirani.
Yeah.
Sasa mshinda kwa mnaulizana nini? Nyinyi mko hii side, wale wako ile side,
Kuna raya fulani jo.
Yeah.
mko na beef moja ijuani.
Kuna raya fulani waga inajiita sijui ni Onyango nani. Waga ilikuwa ime express feelings zake juu hii story. Ilikuwa imeteta sana. Acha nitaona kama nitaipata. But so wacha tuone kama huyo msee atapata hizo votes cause
Sasa wana try kuturudisha nyuma yani.
Juu kuna raya fulani ilikuwa kuna ka video nilikuwa nimeupload kwa TikTok. Raya fulani ikanisomea mbaya sana. Ikaniambia hapana, sisi tukisupport Ruto iko shida gani? Ile mlisupport tukanyamaza. Nikashindwa hii raya ni nini? As in yeye anataka tu kwa the other side. Hiyo ndio tunamsumbua. So hiyo ndio mentality. Ukiangalia mpaka hizi area zingine, mpaka area ka Rift Valley, hizo raya zimenyamaza tu lakini zinaenda kupigia Ruto.
Yeah, so kuna nini, kuna raya juu inajitanga Onyango Okello Oloo. So Onyango Okello Oloo ilikuwa imeandika Luos owe no one nothing.
Mm.
Tikio kaandika, it was your democratic right to vote for Ruto in 2022, which you did, and no one punished you for it.
Mm.
Why should it be any different for Luos? When you sang praises for Ruto, it was democratic.
Mm.
When the Luos do the same, they are cows. So some of you have the privilege to do what you do what you want, vote for who you want and not Luos. So hii raia waga inateta sana hiyo story. Pia ikaendelea, it's not like the mountain will vote for anything Luo.
Ay, ay, ay.
They are now calling Luos names for the same thing they did in 2022.
Mm.
Why would Luos support you when you clearly know you will never support them? Why, when we sought out your support a million times, all in vain? Why, when you did the unthinkable and cast away your own son Uhuru for supporting Raila?
Mm.
Why? Tell me why. So yeah, so kuna hii reasoning, and ni very dangerous reasoning, because hii reasoning inafanya tunasahau kuwa Ruto ni msee mbaya.
Mm. Mm.
Unajua, like Ruto, we angalia vile economy inafanya tu, like wase wana struggle.
Mm.
Yep.
Unajua ni kitu moja tunasahau, like businesses zina close down.
Mm.
So as much as kunaweza kuwa na utu tu beef tudogo twa sijui nini nini, this is time to
Yeah, zina affect every Kenyan. Ni service delivery.
Mm.
Yeah.
Unajua when systems are not working because of e-migration from NHIF to SHIF SHA, whatever.
Mm.
Mm.
If you're next in line, like your system haijali wewe ni if you post ama you feel like
Mm. Mm, haijali.
Yeah.
tuna nini, tuna jam na chaguo lako, and that's, you can hate the man, yes, but pia presidency ina affecting everybody when someone is elected.
Yeah. Yeah. Mm.
Na I don't think yo sahi kuanza kusema ati this is your nini, like, well, if kama hizo area zenye anasema like anamsupport ziko na maendeleo, mi sijaona maendeleo yote.
Mm.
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 Sijaona maendeleo yote hata nini.
Siku leo ganji imetumwa.
Rift Valley tu walinemiwa tu a city nini, Eldoret.
Mm.
Mm.
Lakini kuna ganji nimeona kwa news. Sijui 2.7 billion ilikuwa ganji ya.
Imefanya
Gani ile ujakani?
Eh.
Ati hiyo tayari ilikuwa approved just siku za Uhuru.
Oh. Mimi unajua nimeona kwa news Ruto
wacha hizo.
Ilikuwa approved siku za Uhuru.
Ira imekuwa ikiget loans,
amewapatia 2.7 billion eh?
Ai.
Mm.
ira imekuwa ikiget loans sijui from where to where. Umeona maendeleo yote?
Oh.
Hakuna maendeleo.
Mm.
Oh.
Zi.
Bei hizo vitu ndio
Yeah.
Mm.
zinajulikana.
For those who voted for him and those who
Juzi
Mm.
didn't vote for him.
Yeah.
Unacheki?
Yeah. Mm.
Yeah.
Ati juzi?
nimeenda super tafuta ndimu maze.
Mm.
Tafuta nikakosa zile ndimu hizi local si buy.
Mm.
Yeah.
So maze niko na zi need ile serious, nikasema wacha tu nichukue hizi, unajua zile zinakuwaga yellow.
Mm.
Yeah, hizo zinakuanga za South Africa.
Mm.
Nikasema wacha nichukue tu hizi mbili.
Mm.
Mm.
Zitanisaidia ile kitu naenda kufanya.
Mm.
Mazee hizo mbili zilienda zikapimwa 114.
Mm.
Hata machungwa sijainunua machungwa na hiyo bei.
Yeah.
Nilizirudisha spidi.
Mm.
Ambia si, ndimu.
Haukuchukua?
You became
Eh.
Yeah.
bitter than them,
Ninunue ndimu
Hizo nazijua.
eh?
104.
Eh.
So unachiki vile umezisema nimezijua ni za South Africa.
Eh.
Yeah.
Yeah, zinakuanga za South Africa jo.
Ah. Ah, okay.
Yeah. Zinakuanga za yellow alafu ni big jo.
Ni bigi.
Mm.
Mm.
So sa hizi zingekuwa bigi hivyo mimi ningesema okay fine.
Mm. Mm.
But zilikuwa tu zinatoshana na hizi za kawaida.
Mm.
Na ni mbili
Oh, okay.
Mm.
Mm.
Yeah, 114.
114. So nipige hiyo hesabu ukizigawa mara mbili hivi,
Eh.
Yeah, yeah, yeah.
anasema zizi wacha ikae.
Unasema you became bitter than them.
Bwana.
Wala.
So hiyo inaonyesha tu yani mali economy inaenda si kuzuri, because it's
Yeah. Mm.
Mm.
only what 2 years.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Ni miaka mbili.
Mm. Mm. I'll
Bado wako na zingine ngapi?
It's going three.
mm.
Ah, juu niliona nini?
Next year tuko tunabonga about next year's election
Ah.
Mm. Yeah.
in a matter of less than 2 months.
Yeah, yeah, time ina fly.
Mm. Basi niliona wakisema time will vindicate us. Ulicheki?
Mm.
Eh, Kimani Ichung'wah alikuwa anasema time will vindicate us.
Nani anasema hiyo sasa?
Tuta regret kusema hawawezi fanya kazi.
Hakuna time itavindicate hizi raya. Mm.
Mm.
Hakuna kitu wanaweza fanya 'cause au expect this miracle thing to happen.
Mm. Mm.
Ham create jobs. Nicheki conspiracy theory fulani inasemekana the reason wanataka tuishie majuu ni hawataki voters.
Mm.
Najua si wote tukienda majuu hakutakuwa na wase wa kuvote 20 20 nini.
Mm. Mm. Yeah.
That's why I'm trying kupush wase 1 million kuenda majuu.
Mm. Mm.
'Cause wanataka kuenda less voters.
Wase wa young, si ndio?
'Cause
Eh.
Sana sana Gulf.
Mm.
Gulf unajua.
hii kitu itakuwa na turnout ingine kali kabisa. Na I think at some point Kenyans tutatoa kichwa kwa rasa tujue Anyone who runs against this guy is better than this guy.
Yeah.
Nacheki. Kuzio ni kitu tunanid kutoka. Cause niko sure watu kama Rapture nyinyi mnataka tu Okiya Omtatah.
You guy Okiya Omtatah, the savior of the country, eh?
So isipokuwa utatuambia kwa nini Okiya ni savior. But so, isipokuwa Okiya bado utavote ama sasa ati juu si Okiya utavote?
You guy, ndavote tu juu. Sasa itafika mahali anyone mwenye ana run against Ruto, vile tu umesema, lazima ni vote.
Yeah.
2027 you guy. Hata nikiwa msick, hiyo nimeambia mpaka familia. Mnibebe tafadhali kutoka kwa ward. Hiyo ni kitu nawaomba. Mpaka polling station.
Miujiza ifanyike.
Miujiza ai. Hii voting you guy utaona wase walemavu wakibebwa na because wase wote wamejitolea, lazima sauti yangu isikike.
The cripple shall walk.
Okay, but sasa
So hata ikikuwa ni mtu mwingine, for example nione ni two horse race kati ya Kalonzo na Ruto, automatically mimi napigia Kalonzo.
Yeah.
Vibaya sana.
Hakuna story mingi.
Twende, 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 twende.
Okay. Mi kusio ni kitu naambia wase. Yes, tutafute akina Okiya, tutafute a new voice, a new what. But kikosekana anyone against this dude, we get this dude out.
Yeah. Well, anyone except hiyo rende yake pia. Juu ako na rende fulani. Hiyo mna sijui kina Ichung'wah, sijui kina nani hao.
Oscar
Tuseme
Ah, hawezi run
Sudi.
kitu kaa, tuseme kama cause huwezi jua.
against, yeah. Yeah, wameingiza kichwa yao.
Hawezi.
Wako kwa haga yake design nyingine hata hajatoagi kingu. Hatokeagi juu kupumua.
Yeah.
One need surgery.
Yeah.
Yeah, wana need surgery kutoka hapo.
Surgery. Reconstructive.
Together.
But mimi you guy ningependa for example Martha Karua, Eugene Wamalwa, Okiya Omtatah, yani hiyo jeshi washikane.
Ishikane.
Kuwe jeshi isikuwe tu mtu mmoja.
Mimi ningependa hivyo. Isikuwe mtu mmoja, sababu ikiwa hivyo
Iko ni jeshi fulani ile iko progressive kiasi.
sababu ukiona Martha Karua sasa akiran, Omtatah run, Kalonzo run, sasa itabidi sasa nichague.
Yeah. Yeah, hiyo inaenda kusplit nini.
Mimi naweza chagua Omtatah, huyu achague Kalonzo, huyu achague Martha Karua.
So hiyo pia wase waache pia ujinga, pia wa gang up, watengeneze tu nini moja mzuri.
Mi naona ni delay tactics, like ile ni art of war. Don't show your weapons to your opponent.
Yeah.
Eh? So I think there's a delay tactic. Wanataka maybe wamuambush. Nakumbuka KANU 2002.
2002, yeah.
Moi alikuwa anakaa hivi anaona si ameingia kavu, mwingine ameingia kavu. I'm not seeing anybody decamping from Ruto's camp, eh? But naona sasa hao si wenye the ile opposition yenye inarandaranda huko, maybe there are some things wanabonga na maybe when it comes to that time watashow and it will be too, too late for Ruto to start flexing muscle hapa, sijui nyamazisha huyu, sijui fanya nini.
Wakuja wote.
Juu nani ashainua kichwa akaslapwa na 6.5 billion.
Nani?
Matiang'i.
Matiang'i.
Oh.
Matiang'i
Oh.
Yeah.
Niliona manzi alinyamazishwa haraka,
Alafu
yeah.
lakini at least yeye you guy ako na godfather unye anaweza msaidia because bado anakuanga.
But yake na Ruto ni personal.
Huh?
Yake na Ruto ni personal. Unajua msee alinyang'anyaga Ruto. Ruto unajua alikuwa hii uniform makarova siku hizi. Ruto unajua alikuwa amesign jo na ma Chinese jo. Jo. So alikuwa na afu unajua China uniform kaa hiyo, kaa Kenya inatengenezwa na thao, utapata China ni so tatu jo.
Oh.
Azikaa Kenya inatengenezwa na thao tatu.
This blue.
Hiyo. Utapata the full uniform China jo inatengenezwa na so tatu. Sijui vile hizo raia hudu hizi vitu. So alikuwa amedu hiyo, so alikuwa anajua anaenda kutengeneza do. Nani alimnyang'anya jo? Nika yuko jo na kuku, kuna kuku kwa mdomo jo.
Matiang'i.
Alafu si unajua ma prisoners ndio walikuwa wanashona hizo uniform. Wewe try imagine ni ka convict. Wanashona utumishi kwa wote.
Ah, yeah.
Alimnyang'anyaga. So since your time, Ruto anachukia huyo msee. Niko sure Ruto amekubali anyone but not Matiang'i. Au huyo sioni.
Oh.
Simpatia hata chance.
Ikifika mahali yeye ndio option, mi sina otherwise because
Zini wakwambia Ruto atampatia chance. Umecheki hiyo kesi ya 6.5? Sasa hizi niko sure Koome ashadungia, akambia, harakisha kesi. Ila haitapelekwa mbio ingine.
Basi wacha tuseme Karua na huyo Wamalwa washikane na Kalonzo na Rao pia najua atavuka tu. Unajua Rao najua ni mtu wa last minute.
Raila ni kuvuka tu.
Unajua Rao ni ule Rao waga super sub.
Hiyo Raila ni kuvuka.
Huyo msee. Rao waga announce kama bado nakumbuka hiyo ulikuwa unasema tutaona tu. Ilikuwa ni 3 months you guy, ilikuwa ni.
Yeah, ilikuwa last minute.
Alivukaga, alikuwa super sub jo.
Yeye ndio
Yeah.
Alivukaga hii side.
alisema Kibaki tosha. Unabonga na Martha Karua.
Sasa nani anasema nani?
Yeye alisema ati hakukuwa na nini, ati there was no one mwenye alikuwa anaenda tu kutajwa.
Yeah. Idea anaenda kusema hivyo.
Raila ni aliingia kwa hiyo hoteli akasema Kibaki tosha. Na everybody just jumped on one.
Yeah.
Just jumped on that bandwagon.
Rao, hiyo magic tunahitaji kututoa kwa hii mchezo.
Akasema Kibaki tosha.
Toira eto.
Ingesema tosha. Like,
That's why mimi nilikuwa nataka pass hiyo stuff anadu.
Hiyo African Union. Mi namuombea apite. Ndio sasa akisema akiwa mbigi wa Afrika tutasikiza. Aseme huyu ndo nadai.
Wacha tungoje tucheki vile atakuwa.
Let's see.
Ama tuambie tu wajaka nyinyi pangeni jo. Asiambie wasi direction ya kwenda.
Yeah, atule.
Kuzia kwambia kufuata ira ya. Although majuzi ncheki Mbadi jo akilia. Akitosema vile nani hapo anataka kusaidia wajaka ku get power.
Nani huyo?
Uhuru.
Oh.
Afu argument yake ilikuwa ati Uhuru kabla atoke alipatia na contracts mob sana Central.
Wameanza kumchongoa tena?
So ilikuwa cool kwa na believe Raila ataingia, kwani uko unapatiana hizi contracts na hujui. So sasa wamekuwa wakilialia, but wacha tutacheki. But the main thing ni streaming of results lazima i happen. Mi nimekuwa nikiambia wasi, mi according to mimi, the person who's going to call the elections 2027 is Cyprian Nyakundi.
Yeah.
Itakuwa ile raia waga ni a media station, unajua hivyo?
Huyo msejo.
Na huyo msee waga na info everywhere. So hiyo raia ndio ita call election. So hii story wanajidanganya sijui tuta stream results, tuta stream results. Tuko kwa era ya TikTok, na as long as raia ziko kwa hizi polling stations na kuna enough people who don't want Ruto na smartphones ziko, tutashare hizo results.
Na smartphones.
I think the only thing inafaa kufika ni yeah,
The last year will take 1 week, eh? That to 2022.
Hizi zitakuwa earlier,
1 week.
itakuwa earlier. Ndio nafikiria saizi ndo tunafaa kuanza kumobilize, kuambiana like hii kitu tutaiduaje, because haiwezi stop information.
zitakuwa
The main thing ni ukizima internet kuna Starlink, aje hivyo. So nini utafanya?
Yeah.
So wasi watakuwa na
I think itaanza na wakifungua nini, waki commission, wakiappointiwa commission ya IEBC. The next thing ni get verified. Get verified. Nakwambia pale 2027 ni kuingia tick enda, ingia tick enda. So tuseme between the whole of 2025 itakuwa, are you a verified voter?
Ah, mi sinaenda kuverify yangu. Si lazima IEBC ifanye hivyo? Ama?
Yeah, lazima wa verify.
Mi you guys, ID yangu nimeweka kwa keja na sahii nimetengeneza photocopy mbili just in case.
Juu usiwe
Na ni kutembea na ninyang'anywe do. Ndio ikifika siku ya uchaguzi nisikue ati oh, we si verified voter.
Yeah.
I think hiyo ndio itakuwa process italeta noma zaidi, you guy. Because unajua kuna maboys wengi sana wana ID na wana voters card.
Yeah. But si kile tunajua ni hiyo siku tutaamka asubuhi na mapema. Hiyo siku mimi ni part of Dhuraku jo.
Eh?
Mimi ni part of Kumera.
Tugokira tene.
You
Eh.
Togokira tena, tugokira tena.
guy ushaiamkaga ngware?
Yeah, nishaamkaga.
Mi nakumbuka you guy 2002 jo, you guy.
But this time.
Mm.
Nilisikia jo nini nduru zimeanza. Kulikuwa na isukuti Mathare Valley jo. 3 AM.
Mm.
Then kuna raha ilikuwa inasema amkeni.
Eh.
Amkeni tutoe Moi.
Eh.
Yeah.
Hiyo ndio time ilikuwa time yangu ya kwanza kuamka around kitu kaa 4 kwenda kupiga kura.
Yeah, this time itakuwa hivyo jo. Alafu mimi nataka kuichukulia tu polling station. Kuna polling station fulani waga tu hapa next jo.
Mm.
Hapo ndio nataka kukachukulia jo.
Yeah.
Oh, uendi maeria za ziwa?
Na change jo.
Oh.
This time hata kuera tina robo na ranziwa jo. Robo iza jo. Mimi na need ile tu guarantee na vote.
It's a bigger fight.
Na mi vote yangu tu ile moja ile najua ni anyone versus Ruto. Nasemanga whoever the fuck. Unajua? So WTF, whoever the fuck.
Mm.
Huyo ndo naenda kuvotia jo. Sijui ni nani, sijui ni nani. Sijui kama yuko na corruption scandal ya before Ruto. Hakuna msee yuko na corruption scandals more kushinda Ruto. Tajeni, jo. Niambieni one person with more corruption scandals than Ira.
Hakuna.
So kwa nini tuna nini? But history ya IEBC tuta stream results, tutaambiana. I think tu ni time ya wase kuambiana any polling station ile huko to share, let's share results.
Mm.
Yeah.
Alafu apart from kushare results, wacha wase wa volunteer. I think hiyo ndio kitu moja ile imelack in Africa. Kama tunataka change, lazima ukuwe ready kuwork.
You someone has to do something without getting paid. Just do something
Because
History lazima ulipwe.
without being paid.
agents have the right to take photos of any result.
Mm.
Zenye zikisha announcewa, if they are announced at the polling station na nani na presiding officer anafaa ku let agents wa take photo, na huyo agent ako na right ya kutuma back to their nini command center.
Yes.
So kuget results za nini president after 45 minutes.
Wewe unasema kutake photo ama kuhesabu?
45 minutes. No, nakwambia after ishasainiwa. Like iko unajua inakuanga declared pale. Hizi zingine ziutembea sijui president ni hapo akisha account na assign, you're supposed to take a photo of that form.
Ni kuhesabu.
'Cause I think the only thing ya mafala wanasema,
And it's not illegal.
Sisi tutakuwa tunachukua video za kuhesabu.
Yes, ninakwambia.
Unajuaga hiyo box inafunguliwaga hapo moja hivyo tu kwa polling station. Raundi hatutaki ujinga mzee.
Yeah. Na you take around 40 minutes. 40 minutes unajua.
Ni haraka haraka you guy.
Yeah, sinakwambia by saa 6 usiku, saa 6 usiku tunafaa kujua nani president.
40 minutes.
Najua. Na the only way ita happen ni yao sasa Gen Z. 'Cause watu wanajiita ma Gen Z wakuwe ready. Ka huwezi sacrifice mpaka saa 6 usiku alafu uende ulale.
Hawezi, because 2002 hiyo ndio example poa.
Unajua?
Makarao waliambia wasee watu sasa watoke waende wala wasisi, hiyo time ndio ilikuwa majenzi. Hiyo guy watu wakasema hakuna mahali tunaenda.
Hakuna kulala.
Obako alipitaga na kura mingi mtu wangu.
Yeah.
Ilikuwa 60 something percent.
Obako alipita kupita.
67. Na if you guard, ni mother alikuwa anasema walikuwa na company ballot box zao.
Na
Yeah.
Hizo times ilikuwa metallic, but they could tell a tale. Ilikuwa zinafika nini tallying center kama zimebondwa bondwa juu.
Yeah.
Juu hiyo time unajua sheria zilikuwa tofauti.
Mpaka unalala juu ya hiyo box.
Hiyo time sheria zilikuwa tofauti.
Yeah.
Zilikuwa mkimaliza kupiga kura wanabeba hizo box. Sasa hapo ndo mahali wasee waligard. Kubeba hizo kura because za starehe zilikuwa zinaenda mpaka Kariakoo. Zilienda na jeshi jo. Sijui ilikuwa saa 8 usiku. Wakasema gari zikibadilika tunachoma. Hakuna story nyingine.
But huu fala ndio hata kubali vitu kaa hizo, 'cause anataka kucheza hizi tricks zake. So hii kitu ita go down to the few patriots. Wale wasi wa Kenya wale watasema hii mimi nikiwa kwa hii polling station nitachukua video, nitachukua picha, nitasend. Nitachukua video, nitachukua picha, nitasend. Na ile sija send nita make sure niko na unacheki. So that's what's going to take. Otherwise siku ngoja kwa polling station hiyo time kwanza utaweza wapatia chance kwa watarusha tear gas, alafu sasa wavuruge kila kitu kwa ndani.
Huh?
So the main thing ni the au my agents ni wase wakuwe ready ku volunteers agents. Otherwise, but the results will be streamed. Hiyo ni kitu watu wanafaa kujua. Alafu Raila na pia hata Martha Karua singemcorrect, hakuna story za server. You have very useless advisors. Server ni ile raha iko kwa ground. Hiyo ndio server. Unajua hiyo? Ile raha inaona votes zikikauntiwa.
Yeah.
Hakuna server ingine special.
Hizo raya ndizo zisema tumeambiwa ni 6 piece.
Yeah.
Yeah.
Lakini raundi hakutakuwa na hiyo. Raundi hakutakuwa na hiyo because wa Kenya wa chini wamejua importance ya MCA. Unajua tulikuwa tunamezea sana, tulikuwa tunaona tukichagua MCA wa hii chama atasaidiana na governor wa hii chama walete maendeleo ndio kusikuwe na siasa. Lakini sasa hiyo wasee hawataki kujua. Wakiona tu wewe ndio MCA unaweza tusaidia na uko independent tunakuchagua.
Yeah.
President tunachagua mwenye tunataka.
Yeah, inafaa kwa hivyo, inafaa kwa hivyo.
It's not about party anymore.
Party manzee, party imetumess.
Sio nafanya tukazungushwa hivi jo.
Huh?
Akina Kimani Ichung'wah ametudinya jo mpaka tunashinda jo.